Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji katika tafakuri yetu fupi kabisa ya Dominika ya pili mwaka A, Dominika ya kipindi cha Kwaresma. Dominika hii ya pili, ujumbe inatupa unaopatikana au tunapata ujumbe kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni mkamilishaji wa maagano yote. Yaani ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 9 ndio tunayoisoma katika Dominika hii. Ujumbe tunaopata ni huo. Mara tunaona Yesu Kristo anageuka sura baada ya kuwa amekamilisha shughuli zake huko jangwani na kuwa ameshawishiwa na mwovu shetani na kumshinda. Tunasikia anageuka sura. Kugeuka sura ni nini? Ninamaanisha kufanya mabadiliko, na sisi tufanye mabadiliko ya maisha yetu. Vile vyote vinavyomchukiza Mwenyezi Mungu tuweze kujibandua, tujibandue, ndio kugeuka sura. Maana yake Kwaresma ya mwaka huu na Kwaresma nyingine zituachie alama, tugeuke sura, tuachane na mambo yanayoturudisha nyuma kiroho na kimwili. Lakini zaidi ya yote tunaambiwa baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwafikisha mlimani pale, amewainua juu, tunaambiwa na kusoma kwamba Petro alisema, oh Bwana, tujenge vibanda vitatu. Tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kingine cha Elia na kingine chako. Petro alijisahau, hakuweza tuseme Petro hakutaja kibanda chake. Unaona, maana yake furaha ya Yesu, kumpokea Yesu inatosha. Kumpokea Yesu inatosha. Unapompokea Yesu Kristo katika maisha yako, maana yake usihangaike na kinandondocha na imani nyingine nyingine zinazoweza zikakurudisha nyuma. Ndio maana anataja vibanda, kimoja cha Musa, kingine cha Elia, kingine chako Bwana wetu Yesu Kristo. Kiteolojia ni kusema kwamba Musa aliwakilisha Torati ama sheria ambayo Mwenyezi Mungu aliwapatia wana wa Israeli. Elia naye aliwakilisha manabii ambao kwa kipindi kirefu cha wokovu wa mwanadamu manabii wamefanya kazi kubwa kweli kweli katika kufikisha ujumbe wa Mungu. Lakini Yesu Kristo mwenyewe anaashiria kwamba yeye ndiye mkamilishaji wa maagano na Torati, yeye ndiye kitasa cha wokovu. Kwa hiyo baada ya Yesu Kristo hakuna manabii. Manabii wanaofuata baada ya Yesu Kristo ni manabii wa uongo. Yesu Kristo anakuwa ndiye mkamilishaji wa Torati na manabii. Na Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayesema mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Na anasema tena hakuna awezaye kuja kwa Baba bila kupitia njia ya mimi. Kwa hiyo na anamalizia kwa kusema mimi na Baba yangu tu mamoja, Baba yangu wa mbinguni. Manake Yesu Kristo ndiye hakimu na ndiye atakayekuja kutuhukumu wazima na wafu. Kwa hiyo kugeuka kwa sura pia kuna tukumbusha kwamba Yesu Kristo anajiandaa kuingia katika mateso yake. Na pia katika Dominika hii tunakumbushwa gharama ya ufuasi wa Kristo. Unapokuwa mfuasi wa Yesu Kristo ni lazima ugharamie. Tunagharamia ufuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna kamserereko katika kumtafuta Yesu Kristo. Ndio maana tunaona wapo wafia dini, wapo watakatifu waliomfia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo basi Dominika hii ya pili ya Kwaresma, Mungu anaongea na sisi kwamba tubadilike. Vibanda vitatu vinawakilisha kwamba Mungu amezungumza na wanadamu kwa hatua mbalimbali, hatua ya Torati kwa kuandikia Torati wana wa Israeli, ambayo Torati pia ndio sheria yenyewe au Taurati.
Ndio sheria yenyewe kwa ajili yetu tumfuase kupitia mtumishi wake Musa. Lakini pia Mwenyezi Mungu ameendelea kutupenda sisi wanadamu kwa kupitia njia ya manabii wengi. Kwa hiyo Eliya anawakilisha manabii na Yesu Kristo ndiye ukamilifu. Kwa hiyo baada ya Yesu Kristo hakuna manabii, hakuna unabii. Yesu Kristo anakamilisha yote katika yote. Ndio maana anasema Yesu Kristo mwenyewe, sikuja kutangua Torati wala manabii, isipokuwa nimekuja kuikamilisha. Anakuja kukamilisha. Nikutakie kila lililo jema katika Dominika ya pili ya Kwaresma mwaka A, mwaka wa Bwana 2023. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Asante.